Ndindi, what was that? Ndindi is those guys that promise you good game as a girl that they're gonna deliver. Wanakuchocha, wanakutengenezea nyumba, wanakupea drink. Ikifika wakati wa kuperform. What was that?
Is too heavy a burden for any leader to carry. You've asked me a very difficult question on why I was replaced. I also don't know. And I am saying it in good faith. I didn't come here to accuse anyone today, or I only came to set the record straight. No one in the leadership of our coalition, from whichever position, has ever called me in regards to the position, in regards to what I need to do better, in regards to what I need to change, in regards to things that needed to be done in a different manner. It's very good for me to put it into record because, as I said, I was holding this position knowing that I was serving Kenyans.
Ndindi Nyoro amemaliza ku address the nation, and I'm sorry to say this about Ndindi Nyoro. From my experience in leadership and the way I understand how leadership should be, especially or more so in politics, Ndindi Nyoro has missed so many points, and for sure he cannot be a good leader. A leader who cannot make a decision and decide what he wants cannot be a good leader. So Ndindi Nyoro saizi penye imefika, hata Mount Kenya hawezi mtegemea. Hakuna Wakenya wanaweza mtegemea. He might be a very good parliamentarian, anafanya kazi kwa Kiharu constituency, but when it comes to national decision, Ndindi Nyoro cannot make a good leader. Today's speech imekuwa baseless, hakuna kitu ya maana amesema. Imekuwa tu waste time ya Wakenya, kwa sababu tulikuwa tuna expect atasema what he feels and where he wanted the country to be. As the former chairman of budget, tulikuwa tuna expect atatuambia what achievement he has done in the last 2 years in the budget committee. But it seems like he has done nothing. And that's why actually he had nothing to say today. And he has promised that he'll be saying, he has a lot of time to say those things. But no, that one is not important. What was important is for him before, after handing over the budget committee chairmanship, he was supposed to spell out what he has done. Or if there is something he has not done. Also, he tells Kenyans that he comes out clearly to defend his name. That I was a chairman budget, I was the budget chair, and this is what I had planned to do, and this is what I did. And this is why this was not successful. But he has decided to run away, to escape from responsibility. And in politics, he has to take sides. He could have chosen either to join opposition or chosen to be in government, or again decide to be, or again decide to form his own party or to make his own way. Amue aseme sasa mimi kama Ndindi Nyoro siwezi support opposition na siwezi support government, but mimi this is my direction as a person. Hivyo nina define a good leader. In fact, Kimani Ichung'wah now is proving to be a good leader than Ndindi Nyoro. Because you see, Kimani Ichung'wah has taken a decision, and this decision, it's either he is hated or loved. As simple as that. And that's how to be a good leader. You cannot please everybody. But Ndindi Nyoro has decided to sit on the fence to watch the cinema so that in the last minutes he can jump ship to the sides that he feels it's sailing well. Kiongozi mzuri lazima achukue decision, atake sides, aamue mimi kama ni hii side ni wa hii side, kama wewe ni mbaya ukuwe mbaya zaidi, kama wewe ni mzuri ukuwe mzuri zaidi. As simple as that. But let us give him time the way he has said. But I'm 100% sure Ndindi Nyoro umeanza kuzima nyota yako ya uongozi. A good leader must take decision. You see Kimani Ichung'wah, the way he talks, Mount Kenya wanamchukia kwa sababu ana support William Samoei Ruto. If today he takes a U-turn na rudi side ya Mount Kenya, aambie watu sasa nimerudi side yenu, watu watarudi side yake tena waseme yenyewe Kimani Ichung'wah is a person who can make a decision. Juu alikuwa hiyo side nyingine amekaa akaona ni kubeard ameruka.
Lakini wewe Ndindi Nyoro unakaa kwa fence, enda uliza Martha Karua, enda uliza Peter Kenneth, enda uliza Peter Munya. Naweza kutajia viongozi wengi walikuwa wazuri, lakini kwa sababu ya kusimama pale kwa fence, saizi hawako hata kwa uongozi, walishasahaulika. So watch your steps, otherwise utalilia kwa choo. Nimemaliza na nimeenda.
Yes, good afternoon, Kenyans. Watu wa Mlima, Ndindi Nyoro had a press conference today and he was saying a lot of nothing. Hmm? This guy is not decided on what he want. And my fear is he is a good leader on the ground, ni mfanyakazi kabisa. Lakini naona akienda the Peter Kenneth route. Sababu naona he is a secret card by William Samoei Ruto to divide the mountain even further. Sababu he can't attack the president, he is just neutral. Akiulizwa swali political anasema let's preserve that for another day. I think the best leaders should always make the right decisions or any decisions when the country is on heat. Hakuna haja unakaa hapo katikati uko baridi joto. So did
Sasa huyu Bazenga unajua vitu zimekuwa zina happen, lakini amemedia bongi, lakini sasa leo amesema enough is enough. Kitu ya kwanza anasema imekuwa tu barely a week after amechujwa kwa hiyo mboka, na anapatia ule Atandi mwenye alipatiwa hiyo mboka flowers, na kwanza anamwambia that hii position ni position nyingine genje. Lakini hata akimpatianga flowers, usikie alikuwa anasema aje that kitu ya kwanza yeye amekuwa akisoma kuhusu story zake kwa magazeti, that yeye hata hajawahi pigiwa simu na leadership ya hiyo ya UDA. Sasa of course anamaanisha Ruto hajampigia tenje kumwambia fanya hii ama change hii ama fanya vitu kama hizi. Then usikii bado amekuwa anasema kuhusu akina Junet na akina Kimani Ichung'wah. Unajua last week akina Junet na Kimani Ichung'wah walikuja wakamwekelea ati oh, wewe mzee, hii pesa unaweka mtaa yako sana, ndio maana hiyo mtaa yako ndio the best in the world. Lakini sasa usikii amekuwa anasema aje? Sasa akiulizwa sasa awajibu. Anasema that mimi, that is not my brand of politics ya kujibu evil with evil, with evil with evil with evil. Anasema aje that time is always the best answer. He, lakini sasa Ndindi Nyoro usikii mpaka alikuwa anasema ati kuna time mpaka alikuwa busy akipiga mamradi za counties zingine, ati mpaka kaunti yake amekuwa mpaka anaenda once once, ati mpaka kwenda kuona sizi yake ilikuwa ni ngori, ati kama chairman wa budget, ati ile time yenye watu wengine kwa ma constituency zao wanafanya vitu za masomo bora, like yeye mwenyewe mazee alikuanga hapo hivyo. Sasa usikii Bazenga anasema aje that okay, we Leto big up Leto mazee. Usikii saa Leto anamuuliza ati kama bado angekuwa chairman wa budget, ati kama angetoa hii 72 billion. Mpaka Ndindi Nyoro anashangaa huyu jamaa ametoa wapi hesabu ya 72 billion ya hii ya chapo. Yeye anasema are you asking about Kiharu ama una ask about wapi? Because mimi Kiharu napatiananga chapo once per week, lakini sasa kama ni national enye iko, wacha nisi hypothesize. Watu wangu wa mtaani, acha nisiseme vile ningefanya kama mimi mwenyewe ningekuwa kwa hii kiti. Huyu Bazenga anaulizwa aje, unasema aje kuhusu mambo ya Ruto? Ati Ruto. Mambo ya Ruto, okay, amri jeshi pamoja na Rao. Usikisa Bazenga anasema that okay, for today I don't want to talk politics because najua nikiongea politics all media stations hiyo ndio ile kitu yenye zitachukua mazee, na hiyo sana itazoza kuliko ile mambo nilikuwa nimekuja hapa hivi kubonga ya budget. Ndindi Nyoro anaulizwa sasa qualifications zako zenye unaweza sema ulifanya ukiwa kwa hii kiti ni gani? The most important one yenye amesema ndio ilimbamba, amesema ni story ya GSS, ile kuwekea inaitwa permanent pensionable terms, ile yenye yani hata wakitoka like inaweza kuwa ni watu wako na pension. Lakini pia akasema mse kama Atandi ni mse mwenye ako na mboka because zile vitu zenye atafaa kushughulikia ni vitu kama public debt, stalled projects, na bado kuna universal health coverage stuff like to make sure like say ni wase wenye wako hapa hivi mbugi. Na bado usikisa amethank watu wake wa Kiharu sana, akasema leo mimi sitaongea mambo ya politics, lakini siku ingine ikifika ndakuja kuongea mambo ya politics peke yake mazee. Uanga very bad. Ati yani Ndindi alikuwa amefika mahali penye ati juu ya mboka ati mpaka.